Africans kwenye eneo la kujilinda walikuwa wanajilinda vizuri kwenye kipindi cha kwanza, lakini kwenye kipindi cha pili wamekuwa wanafanya makosa ambayo yamekuwa yani so far kwamba muda wote unaweza ukaadhibiwa kutokana na makosa ambayo unayafanya kutokana na aina ya mpinzani ambayo unacheza. Ukiangalia MC Alger kwenye eneo lao la midfield mpaka kwenye eneo la mwisho walishajua kwamba Young Africans kwenye eneo la defensive wana mapungufu machache ambayo wanaweza wakayatumia na kuweza kuadhibu. Na utaangalia hata goli la pili ambalo wamefungwa Young Africans, unaona kabisa ni delaying ambayo imeifanya Mwamnyeto kwenye eneo la kwenda kumsaidia Djigui Diarra na kumwacha Beizid ambaye ameenda akauchukua mpira na akaenda mpaka akamalizia kwenye eneo la finisher la goli ya Young Africans. Kwa hiyo Young Africans kwenye eneo la kujilinda kwenye kipindi cha pili hawakuwa kama ambavyo walianza kwenye kipindi cha kwanza. Nidhamu ilipungua kidogo kwenye eneo la kujilinda, lakini pia utaangalia kwa nini nidhamu ilipungua. Baada ya wao kufungwa goli, walikuwa wanatamani kuwa wanashambulia sana kwenda mbele ili kwenda kurudisha goli. Wakati wao wakisahau kufunga duka lao, ndiko wenzao wakawafundisha namna ya kuweza kulifunga duka kwa kuwafunga goli la pili. Kwa hiyo kwenye eneo la defensive walikuwa hivyo, lakini nitarudia kusema kwamba Young Africans kwenye eneo la kiungo, licha ya kuwa hawakuwa na deep defensive midfielder, walikuwa wana uwezo mkubwa wa kuweza kutengeneza mashambulizi mengi kuelekea kwenye lengo la MC Alger. Kwenye eneo la mwisho la ulinzi, kwenye eneo la mwisho la Young Africans kwenye finisher ni sehemu ambayo nafikiri imekuwa ni shida kwenye mchezo leo kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili, kwamba wanatengeneza nafasi nyingi, lakini utumiaji wa zile nafasi ambazo wanatengeneza bado haujakuwa kwenye kiwango kikubwa. Nafikiri mwalimu ana kazi kubwa ya kufanya kwenye eneo lake la umaliziaji, namna gani ambavyo ataweza kwa training mastreka wake kuweza kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kutumia zile nafasi chache ambazo wanazitengeneza kwenye mchezo, kwa sababu tumeangalia licha ya kuwa kwamba wamefungwa, lakini wao pia wametengeneza nafasi nyingi ambazo wameshindwa kuzitumia. Kwa hiyo ingekuwa na uwezekano wa kuweza kutumia zile nafasi ambazo wamezitengeneza, nafikiri tungeweza kuongea mambo mengine hapa. Kwa hiyo mwalimu ana kazi kubwa sana kwenda kusuka safu yake ya ushambuliaji ili iweze kuwa na ubora ule ambao unaweza ukamsaidia kwenye mashindano ambayo anacheza. Lakini kama wataendelea na kuwa na safu ya ushambuliaji ambayo haifungi, yani unapoizungumzia Young Africans unazungumzia kuna mastreka wengi ambao ni wazuri na ni bora, lakini wameshuka tu kwenye vile viwango ambavyo na unaweza ukasema kwamba yani unaweza ukazungumzia kwamba ni viwango ambavyo walikuwa navyo mwanzo hawajaendelea kumaintain kwenye vile viwango ambavyo walikuwa navyo. Unamzungumzia Baleke ambaye pale kwenye eneo la ufungaji ni mzuri, Dube ambaye pia ni mzuri, Mzize pia ambaye ni mzuri, Kennedy Musonda ambaye ni mzuri. Kwa hiyo mwalimu ana kazi ya kwenda kufanya training nzuri na wale mastreka wake wa pale mbele na kujua namna gani ambavyo watapata huduma vizuri ili waweze kufanya kazi yao, kwa sababu siamini kwamba kuna mwalimu ambaye ana uwezo wa kukufundisha wewe kufunga kwa aina gani, kwamba funga kupiga shuti au funga kidogo. Nachoamini ni kwamba unapewa zile mbinu na wewe kama striker unajua namna gani ya kuweza kujiongeza na kuweza kuisaidia timu yako kufunga. Kwa hiyo ana kazi kubwa ya kuendelea kupenetrate mifumo ya mbinu kwa mastrika wake ili kuweza kuona namna gani ambavyo anaweza akapata magoli. Kwa hiyo kwa mimi nafikiri Young Africans walikuwa na mapungufu sehemu mbili, kwenye eneo la kutumia nafasi, lakini pia kwenye eneo la kujilinda. Baada ya kwenye kipindi cha pili, baada ya kufungwa goli, walipunguza nidhamu ambayo walianza nao kwenye mchezo, kwa hiyo ikasababisha wao kwenda kuadhibiwa kwa kuongezwa goli la pili.
Okay, na hicho ndicho ambacho kimetokea. Lakini Fadhili Malango, ukitazama aina ya Yanga walivyocheza na kikosi walichoingia nacho mara ya kwanza, tulisoma hapa baadhi ya message za wasikilizaji wetu wakisema mwalimu amtoe Aziz Ki aingie Chama, lakini half time tu kipindi cha pili kinaanza na kweli ni kama vile aliwasikia Aziz Ki akatoka. Ni kwamba game leo ilimkataa. Lakini je, ni kweli kama ambacho pengine mashabiki wananengeneka kwenye mitandao ya kijamii kwamba sasa ndio imejidhihirisha rasmi kwamba uwezo wa Aziz Ki umepungua jumla jumla, labda pengine angejitafutia hapa kwenye international ingekuwa angalau, lakini imeonekana si kwenye ligi na wala si klabu bingwa huku Aziz Ki ni kama hawafurahishi mashabiki wa Yanga. Ni kweli unaungana na mashabiki wa Yanga kwamba Aziz Ki sasa ndio baba Jeni bye bye, maji ya jioni?
Siwezi kusema kwamba ndo bye bye, lakini kiwango chake kipo down sana.
Yaani yule Aziz Ki ambaye tulikuwa tunamjua msimu uliopita akiwa na kiwango bora katika mashindano ya kimataifa na mashindano ya ndani, sio Aziz Ki ambaye tunamtazama msimu huu, especially katika hatua hizi za makundi na katika mechi nne za ligi kuu zilizopita. Ni Aziz Ki ambaye ameonekana ana energy ya kutosha uwanjani, lakini ni Aziz Ki ambaye ameonekana ana uwezo wa kuisaidia timu katika maeneo yote muhimu, kwenye kukaba, kwenye kushambulia, kwenye kuiunganisha timu kutoka katika eneo la kiungo kwenda katika eneo la ushambuliaji. Hawezi kupiga pasi za mwisho, amekuwa ni mvivu kwenye kujihusisha na matukio yote ambayo yanahitaji timu kama timu iweze kufanya kwa pamoja uwanjani bila kutegemea uwezo wa mchezaji binafsi mmoja mmoja. Sometimes tunategemea uwezo wa binafsi wa mchezaji mmoja mmoja kuamua matokeo, lakini kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba timu kama timu inacheza kwa umoja na matukio yanakamilika. Sasa ukimtazama Aziz Ki kwenye kiwango cha msimu huu, unaona hajawa Aziz Ki ambaye ana uwezo wa kukupa ufanisi wa mambo yote uwanjani, kwa maana kwenye kupiga mashuti, kwenye kutengeneza nafasi, kwenye kufunga, kwenye kufanya dribbling, kwenye kuunganisha safu ya kiungo pamoja na safu ya ushambuliaji, bado anaonekana sio mchezaji ambaye amekamilika ama mchezaji ambaye amebeba vitu vingi uwanjani ambavyo vinaweza kuisaidia Young Africans. Lakini ukija kwenye mchezo wa leo, mimi nimegundua vitu viwili tu ambavyo vimekuwa vikikost Young Africans, especially kwenye michezo hii miwili ya CAF Champions League ambayo wameicheza. Mchezo wa kwanza wamepoteza Benjamin Mkapa dhidi ya Al Hilal Omdurman mabao 2-0, na leo MC Alger mabao 2-0. Ni vitu viwili tu ambavyo nimeona vimewafelisha. Cha kwanza ni poor defensive ambayo imewafanya Young Africans kuendelea kupoteza, lakini kitu cha pili ni poor striking force. Hivi vitu viwili ndo ambavyo vinaendelea kuwatafuna Young Africans. Kwa nini? Kwa sababu ukitazama magoli ambayo wamefungwa mpaka sasa, magoli 4 kwa ujumla katika michezo hii miwili ambayo wameicheza, yametokana na uzembe wa defensive line, namna ya upangaji wa defensive line yao, lakini namna ya kusoma hatari, namna gani wachezaji wamekaa katika engo ambazo ni hatari, ambapo kuna mipira ambayo inaweza ikapigwa na kuna mipira ambayo inaweza ikapitishwa ikawa na madhara ya moja kwa moja kwenye lango lao, na hicho kitu ndo kimepelekea kufungwa magoli ya dribbling ambayo ni attacking katika mchezo dhidi ya Al Hilal. Lakini kitu cha pili wamepelekea kufungwa magoli ya kichwa ambayo yanatokana na set pieces. Kwa hiyo ukiangalia hivyo unaona tatizo la mipira ya kichwa imeendelea kuwatafuna Young Africans, kwa maana kwa namna line ya defensive yao inavyojipanga bado kuna kitu ambacho mwalimu anatakiwa akifanyie kazi ili kuona namna gani hili tatizo linakuwa na utatuzi wa hali ya haraka. Ni makosa ambayo yamekuwa yakijirudia rudia. Lakini katika eneo la ushambuliaji ukitazama katika michezo hii miwili hakuna nafasi ambazo Young Africans wamezitengeneza ambazo ukasema hizi ni big chance ambazo zinaweza zikawafanya Young Africans kuweza kufunga magoli. Mara nyingi wanapiga pasi fupi fupi kwenda katika eneo la mbele, lakini wanapofika katika ile D18 ya timu pinzani unaona zile pasi zao zinakosa madhara, kwa sababu hamna mtu ambaye ana uwezo wa kuconnect zile pasi zao ambazo wanaanza nazo katika eneo la katikati ama mwisho wa uwanja kwenda katika eneo la mbele, na ndio maana hata kufunga kwao magoli kumekuwa ni shida. Wanaweza wakaingia viungo ambao wana kasi, wanaweza wakaingia viungo ambao wana uwezo wa kudribble mpira kwa umbali mrefu, wana uwezo kuingia mastriker ambao wana target man katika eneo la clinical finishing, lakini bado kukakosa yule mtu ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi azimu kwa kumpelekea mshambuliaji wa mwisho kwenda kufunga. The same katika mchezo wa leo, ukiona mawingers wa Young Africans, washambuliaji wakati wa Young Africans walikuwa bado hawafanyi kazi ipasavyo. Ukiona katika mchezo mzima umemalizika, umepiga kona tu moja ama hujatengeneza big chances katika safu yako ya kushambulia, ina maana una hatari kubwa ya kuweza kupoteza mchezo. MC Alger hawakuwa bora kiasi hicho, lakini walichokuwa wanafanya ni kutumia madhaifu ya Young Africans especially kwenye eneo lao la defensive. Wakati wanakwenda kushambulia Young Africans, kuna namna walikuwa wanaacha gepu kubwa, kwa maana baina ya goalkeeping na ma center back na ma full back. Kwa hiyo wanajikuta wanapokwenda kushambulia, unakuta nyuma kuna mtu mmoja ambaye ameacha distance kubwa ya eneo, lakini poor organization pia nayo imechangia, kwa sababu tunaona mara kadha wa kadha Ibra Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, unaona kulikuwa hakuna maelewano mazuri. Kuna muda ambapo pasi inatakiwa imrudie Ibrahim Bacca, hayupo katika maeneo yake, lakini kuna muda ambapo Ibrahim Bacca anatakiwa mpira aweze kumrudishia Djigui Diarra, unaona target zake zinakuwa zimeenda off. Kwa hiyo kwa namna hiyo wakienda katika michuano inayofuatia, naamini watapoteza michezo mingi sana, kwa sababu kadri mashindano yanavyozidi kwenda ndio timu zinajipanga kisawasawa na ubora wa mashindano unazidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo wakifanyia kazi katika hayo maeneo mawili, eneo la ushambuliaji kuhakikisha kwamba inatengeneza nafasi na inafunga, na katika eneo la ulinzi wanajilinda vizuri, kuweka uwiano sawa baina ya kufunga pamoja na kulinda ni kitu ambacho kitawasaidia zaidi. Lakini wakiendelea hivi, naamini wanaweza wakamaliza katika kundi kama walivyoanza.
Ndio. Bana.